Aside from Mbosso, pia tupo na Chemical ambaye amepita leo kwenye Refresh. Moja kati ya kazi zake ambazo recent amezifanya na zina trend sana huko mitandaoni, story ni nyingi, ni kuhusiana na ile Sukari remix ambayo amefanya na kuweka Chemical featuring Zuchu na kudai kwamba ni cover, lakini kuna watu wanahisi ile ni remix kwa sababu imekaa kiremix remix, you know? Na hata mara ya kwanza ilipopandishwa on YouTube, of course ilishushwa, then later on ikaja ikarudi tena. Sasa hapa hatujaelewa what is really going on, ni remix ama ni cover? Na hii mambo ya kupandishwa kushushwa ni kwamba ulichezea kichapo kile cha copyrights au what really went down?
Maana ya cover ni kuchukua kitu cha mtu, si ndio? Ambacho ni exactly, kwa mfano tukiongelea kwenye mziki, ukachukua Sukari, si ndio?
Sukari.
Ukaichukulia Sukari, Zuchu yeye kwenye Sukari ameimba, mimi kwenye Sukari nime rap, si ndio? Nikaongeza vitu vya mashairi mengine.
Mashairi mengine lakini.
Ndio maana ya cover. Cover ni artistic performance ambayo inakuwa tofauti, tofauti na naniliu. I mean tofauti ni different performance ya ule wimbo, ya wimbo. Kwa hiyo mimi wimbo wa Zuchu ukiusikia na wimbo wangu ukiusikia ni different two performances. Mimi nimeperform kwa style yangu na yeye kaimba kwa style yake, although instrument ni ile ile. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi nime change vitu, hapa palikuwa hapa, hapa nimepeleka hapa na vitu kama hivyo. Lakini hamna mtu aliyosema kwamba cover, ukifanya cover ya mtu ni uimbe kile kile. Hiyo itakuwa karaoke sasa. Hiyo haimaanishi tu kwamba hiyo ndo cover. Ila nayo hiyo inaweza ikawa cover. Lakini hata hii inaweza ni cover kwa sababu mimi nimecover wimbo wa Zuchu. Remix, mpaka wimbo huo na remix, manake lazima kwangu mimi ninavyoelewa remix manake kuna makubaliano fulani na yule msanii imeingia. Hiyo ndio inakuwa remix.
Sio kwamba kazi yako ni remix bila makubaliano na mwenye wimbo.
Hapana, kazi yangu sio remix, na kwa sababu nilikuwa nalijua hilo ndio maana nikaweka ni cover. Kwa hiyo nilikuwa naona watu wengi wanasema okay, hiyo ilitakiwa remix. Hamna maana ya remix hiyo. Remix ni kwamba wewe umefanya kitu, mimi I want to do it, I want to remix it. Sasa kwenye remix ndio inaweza ukafanya vitu vingi tofauti na nini, lakini kuna makubaliano unakuwa nayo na yule msanii.
Cover haihitaji makubaliano, haihitaji kupiga simu. Zuchu, management yako bwana, sikiliza mimi naingia studio juu bwana. Ile chorus pale napita nayo, afu ile mavesi yangu nadondoka, yani nachafua. Mazungumzo kidogo.
Ujue ngoja nikwambie kitu, cover ujue ukiifanya unaifanya kama fun, eh? Mimi wimbo nimefanya kama fan wa nyimbo ya Sukari. Sijui unaelewa? Yaani kama nimependa ule wimbo nikataka kufanyia. Sasa usitake kuniambia kwamba watu wote ambao wanafanya covers, ukiingia humu ka search Sukari covers ziko ngapi? Ziko nyingi, eh? Kwa hiyo sitaki kuniambia kwamba watu ambao wanafanya covers wote wanakuwa wana mazungumzo kamili. Umeona? Although kwa sababu mimi ni msanii na naelewa hivi vitu, kuna ile respect fulani hivi unasema okay, nataka kufanya kitu cha mtu kwa mapenzi yangu, lakini inawezekana labda yeye asikipokee vizuri, although unafanya kwa mapenzi yako. Sasa mimi nikifanya kitu ambacho kinakuhusu wewe, ambacho ni kizuri kwa mapenzi yangu, sioni kama kuna kuomba ruhusa. Lakini of which wewe mwenyewe inabidi ujiulize kwa akili yako, mimi biti nilitoa wapi? Sauti zake nilizitoa wapi? Sijui unaelewa? Yaani sikuenda nikampora mtu ama nikafanyaje, ni kwa sababu ni respect zile, okay, kuna tunafanya ndio, lakini kuna boundaries, na mimi nikajaribu kufanya hizo boundaries, kuongea na watu ambao nahisi mimi inabidi niongee nao kabla sija release huu wimbo, na ndio maana ukaona nikaweza kupata biti, nikaweza kupata hizo sauti za kwenye chorus.
Yana roho mbaya, zidisheni maombi, litawachoma kweli, kashasema kaka Mondi.
Ai sukari, ai sugar sukari, sukari, ai sugar sukari.
Najua tu kwamba mimi sio mpumbavu kiasi hicho kwamba nikafanya kazi ya mtu pasipo kuongea naye huyo mtu, kwa sababu hii sio ngoma ya kwanza kuifanya mimi.
Unasema?
Umeona? Ngoma ikaisha kabla hatujaitoa, tukaituma tena, jamani ngoma imetoka, hebu isikilizeni. Tutoeni. Tukaenda tukaishoot, tukaitoa. Na tulivyoitoa, of course, tulivyoitoa kuna siku watu walikuja kuiangalia kwenye channel yangu ilikuwa haionekani. Ilitolewa kweli ile ngoma.
Ikarudi vipi na ilikuwa ishachomolewa?
Ikarudishwa nao wenyewe.
Hao wenyewe wakakaa kona.
Sijui, yani ilikuwa imetoka kama ina siku 4 na ilikuwa on trending tena, ilikuwa on trending namba 3 sijui.
Kesho yake hatukuikuta. Ilikuwa on trending namba 3, ndio ilikuwa inaenda vizuri. Mimi kwa sababu tulikuwa tuna expect hicho kitu. Umeona, tulikuwa tuna expect hicho kitu kwa sababu copyright za msanii hakai nazo yeye mwenyewe. Kama wewe una copyright, maana yake automatic ukipandisha kitu ambacho kina sauti za huyo msanii kitashushwa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi tulikuwa tuna expect hicho kitu. Kwa hiyo tulichofanya, maana yake ikishashushwa sasa nyie ndio mnaongea na wale watu kuangalia kama inawezekana kurudi ama vipi. Kwa sababu mimi ni yangu, mimi ni watu waione, pandisheni hata kwenu. Unaona, akasema sawa, tutaangalia. Lakini mwisho wa siku nikakuta imerudi. Kwa hiyo ilirudi, lakini copyright zote bado ziko kwake. Mimi hapa kwangu mimi ni visibility tu kwamba unaona na nini, lakini copyright zake zote ziko kwake, na mimi sioni kama hicho ni kitu kibaya kibiashara. Unajua unavyofanya muziki pia watu wanaangalia kibiashara na vitu kama hivyo.
Zote zile viewers zile si nini, hela ya watu, yani hawa watu 200,000 na namna gani mpunga wote umeenda kwa Zuchu.
Everything. Wote, wote, wote. Mpunga wote unaenda kwake.
Kwa hiyo unamsaidia, unamsindikiza Zuchu kwenye utajiri kwa maana hiyo.
Sio kumsindikiza, yani ujue mimi watu sio kumsindikiza. Hivyo vitu mbona vipo? Mbona mimi mwenyewe kuna mtu anaweza ka-upload kitu changu kwenye account yake na sawa aka-upload kwake, lakini bado mimi nikaendelea nikawa na copyrights za hicho kitu.
Lakini bwana Chemical, tuachane nayo mambo. Ndugu yetu, umetrendi hapa katikati bwana kuhusiana na lile busu. Kuna namna ambayo tulikuwa hatujaelewa. Katika birthday ya Msami ulionekana ni miongoni mwa watu ambao uli show up katika birthday ya Msami, lakini wewe ku show up wasn't enough, na sio swala ambalo ni la ajabu. It's a good thing, kuonyesha support kwa msanii mwenzako. Ila kitu ambacho kilitustaajabisha ni ilipofika muda wa kulishana keki, wewe ulilishwa kwa staili tofauti, ambapo ilikuwa ni kwa mdomo kwa mdomo, mouth to mouth. And watu walitafsiri ile tofauti kama unavyojua bwana. Hivyo ni vitu ambavyo hatujawahi kuviona na hatujavitegemea. Kwa hivyo maybe you tell us, kwani wewe mahusiano yako na Msami yakoje?
Kawaida, kawaida. Kawaida. Serious. Yaani ujue ndo maana nakwambiaje mimi kuna vitu ambavyo mimi navichukulia kama
Unachukulia kama
kawaida. They're very, yani they are very natural to me. They are very, yani hata wewe ukitaka nikulishe kama nilivyokuwa namlisha yeye keki nakulisha mwanangu. Serious. Sasa cha ajabu ni nini?
Corona season.
Yeah, corona seasons tumejinaniliu tayari tu.
Sitaki kunilisha kama ulivyomlisha Msami, sitaki.
Tuliomba ruhusa na tukalisha na vile. Kila mtu aliomba ruhusa kwake.
Sema ile iko tofauti sana. Yaani
Ilikuwaje kwani? Hebu nikumbushe ilikuwaje? Kwani hamna keki hapa tuonyeshane mfano ulivyokuwa.
ile mshike mshike. Yaani kwanza afu nilichokuja kugundua Msami ana aibu sana.
Kweli?
Yaani yale makisi alipokuwa anakukimbia kimbia nikasema ehe, umeingia kwenye mahusiano na ninja Msami.
Sasa mimi nilikuwa namzingua. Nimeingia Msami nilikuwa namzingua. Msami is
Msami baby mama yako ninja.
Msami ni rafiki yangu, ni mtani wangu, ni mshikaji wangu.
Sasa sawa.
Hujawahi kukutana na watani wewe? Ushawahi kukutana na watani? Kwa hiyo mimi nilikuwa naona raha ni vile anavyokimbia kimbia, nilikuwa naona raha ni vile anavyokimbia, anafanya nini.
Mtani ndo kushikana vile. Mtani ndo unaona nini?
Kwa hiyo it was, yani ilikuwa part, kama nilivyokuambia, ilikuwa part ya ku have fun. And I had my fun. Kwa hiyo yeah.
Mimi nimependa ule ulishwaji keki siku ya kuzaliwa mtoto. Alafu ile tukio unajua alijachapwa na mtu yote pale. Chemical tu ndo umekuja kulisha keki kwa engo nyingine tofauti kabisa. Wengine walikuwa wanalishwa na vijiti, wakaja kumlisha mtu na mdomo. Yaani wewe mdomo tu mdomo.
Unataka mwanaume amlishe mwanaume mwenzake na niliu keki na mdomo? Kwani wasanii pale waliokuwa wamealikwa, msanii wa kike alikuwa nani? Si ndio mimi tu nahisi. Sasa ulikuwa unataka due wewe ndio mlishe msanii keki na mdomo, rafiki yangu?
Nimekuachia. Sawa, nimekuachia wewe mlishe wewe.
Ndio maana nikamlisha. Yani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani mtu akikulisha? Kwa sababu unajua kuna kulisha kwa meno na kulisha kwa mdomo. Sasa nilimlisha kwa meno, nilimlisha kwa mdomo. Sawa, nimemlisha. What's the matter? Kuna tatizo hapo? Mimi sioni kama kuna tatizo.
Hata mimi sioni kama kuna tatizo.
Kwa sababu hata mkono ni kiungo cha mwili. Kwa hiyo hata nikikulisha kwa mkono, nikakulisha kwa mdomo, mimi kwangu mimi naona vyote sawa.
Mimi sioni kama kuna shida.
Of course. Of course no.
Acha maisha yaendelee.
Maisha yaendelee, alafu happy birthday to Msami, happy belated birthday kwa sababu tayari alishapita. I enjoy. Siku nyingine tena nialike birthday ya mwakani.
Refresh.